Maliza leo ilikuwa maybe ni kwenda kufili uwanja, na nafikiri kiwanja kile ndo nakijua, vijana wangu wanakijua wote, so ni ile kidogo tu maybe kwenda kupata ile final touch ya uwanja na kuweza kujipanga kwa mchezo wa kesho.
Kocha, mchezo uliopita dhidi ya Simba mlipata draw mkiwa nyumbani. Kiufundi mchezo wa kesho utakuwa mchezo wa namna gani?
Ni mchezo mgumu, jaribu kuangalia Simba ni timu nzuri na naweza sema kuwa ni mipango kwa upande wetu sisi, najua tumejipanga, tunajua ni timu nzuri. Mchezo uliopita nyumbani tulipata sare ya kutokufungana goli 1-1. Tumekuja hapa tukijua tunacheza timu gani, na anajua Simba ni timu katika, ukiangalia katika ligi ile front line yao attacking na midfield wako vizuri, so ni vijana wangu kuweza kutekeleza yale ambayo tumeyafanya katika mazoezi na kuweza kujipanga, maana kuangalia kuwa tunakuja kupigana, tujakuja kusema kuwa tunakuja kuacha hapa, tunakuja kupigana. Tumekuwa na rekodi mbaya kwa michezo miwili mitatu ya nyuma, naweza sema kuwa tumefanyia kazi sisi kama benchi la ufundi. Tumejaribu kukaa vikao vingi na wachezaji, tumekaa tumeongea, tumeweza kuona kuwa wapi tumekwenda wrong na wapi wamekwenda wrong, na nafikiri vikao vimekuwa positive, na ukiangalia vijana pia wameonyesha kuwa yale yote yamefanyika nyuma hapo, watu waje kwa uwanja waweze kuona kuwa timu imebadilika, na naweza sema kuwa kulingana vile siku mbili tatu baada ya break international iliwapa kidogo ya ofu baada ya mchezo wetu na Prison, iliwapa ofu ya siku kama mbili tatu, wamerudi. Tumeyafanyia kazi, tumeongea na naona vijana wenyewe kama wataweza kubeba kile ambao tumekuwa kifanya kwa mazoezi kwa hizi siku mbili tatu, sina uoga wowote wa kuweza kutoka na matokeo ama kupata pointi. So ni sisi kumwomba Mwenyezi Mungu kuweza kuona kuwa vijana wanatoka ndani ya uwanja salama salimini.
Okay. Nakaribisha maswali kwa mwalimu.
Habari sasa.
Salama.
Kocha, umekiri kuwa Simba Sport Club ni bora kwenye maeneo yao mawili ya uwanja. Pengine kuelekea mchezo wako wa kesho dhidi ya Simba Sport Club, pengine mabadiliko ya kimbinu zaidi ili kuhakikisha mnapata walau alama moja au tatu zote.
Sawa sawa. Sahihi, ukijaribu kuangalia Simba kuna kitu hapo wanajaribu kutengeza, na nilisema hapo nyuma awali kuwa kuna kitu wanakitengeza, na nafikiri imefika situation pale unaangalia wamekuwa bora. So mimi kama mwalimu na najua na mbinu zangu za kuweza kuwadhibiti pia. So vijana wangu najua kutokufanya makosa, maybe wajaribu wacheze bila makosa yote, najua mchezo utakuwa mzuri na nafikiri mashabiki watoka uwanjani wanakuwa wanafurahia. So mimi niseme tu vijana wangu kama wanaweza kucheza kama timu, tuwatake kama timu, tudefend kama timu, sina uoga. Maanake mimi always nimekuwa na timu yangu, sijawahi sema kuwa tunacheza na striker mmoja. Mimi nakwenda ku attack. The best way of defending is by attacking. You attack more, unasukuma timu opponent, mpinzani anarudi kwao. So mimi nita attack na nina mbinu ambapo najua once nita attack watarudi nyuma, once wakija kwangu tu defend kama timu. So mimi sina uoga wowote na kulingana na wachezaji wangu nishawapanga wako vizuri na kuweza kuona kuwa wanapata matokeo. Hatujakuja kutembea huku, tumekuja kutafuta pointi moja, ikipatikana tatu sawa. So tumekuja kutafuta hizo pointi, maanake ligi ukiangalia jedwali pia liko vizuri. So ni sisi na vijana wangu tuweze kuona kuwa tunafanya vizuri katika huu mchezo wa kesho.
Swali jingine kwa mwalimu. Kocha, zungumza na mashabiki wa Pamba walike uwanjani.
Nimekuwa always nikiwaambiaga mashabiki wangu wa Mwanza ama timu yetu ya Pamba, nimekuwa nikiwaambia wasikae mbali na timu yao. Wale walio Dar es Salaam, waliopo Dar es Salaam waje kwa wingi. Namba itakuwa kidogo najua, waje kwa wingi waweze kusupport timu yao, na always wasiniwachie timu mwenyewe, waje karibu, manake tukishikana pamoja najua timu itakuwa vizuri. So mimi nawaambieni tu bado mashabiki wangu kuwa tuombeni timu yetu na najua mambo yatakuwa mazuri. Ligi imekuwa tough na ukiangalia bado tunasukuma, na wasife moyo, Manake always mwalimu akiingia kwa timu day one, nimeingia nikaweka timu yangu kuwa ni timu ya kupambana na kila mtu ameona. So kile kimetokea hapa nyuma, nafikiri pointi zile tumekuwa maybe zikipotea. Na tumekaa chini na vijana na tunawahakikishia kuwa tunakuja kivyengine nafikiri saizi. Na so wazidi kuombea timu yao na mafanikio ya timu ni kwa ujumla, mafanikio ya timu itakuwa mafanikio pia kwa upande wao. Asante.
Shukran sana mwalimu. Naam, huyo alikuwa ni